Nimekwambia hizi dalili zitakuwa zinaambatana. Kwa hiyo anaposema kutakapokuwa na matetemeko, hapo hapo kutakuwa na njaa sehemu mbalimbali, sio sehemu moja tu, sehemu mbalimbali za dunia, sehemu mbalimbali za ulimwengu kutakuwa na njaa sehemu mbalimbali, huku njaa, huku njaa, huku njaa, na njaa ni kali, matetemeko yanaendelea, lakini pia kutakuwa na udanganyifu unaendelea, lakini pia kwa kiwango fulani kutakuwa kuna vita na tetesi za vita zinaendelea, kwamba vita vimeibuka huku, huyu anapigana na huyu. Mambo haya yatakuwa yanaenda sambamba, yatakuwa yanaenda sambamba. Kuna kipindi ambacho tunaelekea, sio muda mrefu, mtu wa Mungu, hivi vitu vitaanza kujitokeza na utasema jamani, umeona kama nilimsikia mtumishi anazungumza kuhusiana na siku za mwisho. Ndiyo, haya mambo yataanza kwenda converge, yataanza kukutana, yataanza kutokea kwa wingi kwa wakati mmoja. Yatakapoanza kutokea, kumbuka Yesu alitabiri, kumbuka mtu wa Mungu, nasisitiza kwa sababu sasa tuko nyakati za hatari kupita kiasi, tuko siku za mwisho, yani tuko za dakika zile za jioni, wanaita dakika za jioni kabisa, ndivyo tunaishi sasa hivi. Kwa kaa macho, haya mambo yatakapoanza kutokea sio muda mrefu, utatazama na kusema kwamba Yesu yuko karibu kuja, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Na kama umeamini, unakaa tayari sasa, unajiandaa kwenda kumlaki Bwana wako.